Naam, hujambo na karibu tena mpenzi mtazamaji, ni kupasha yale ambayo yanajiri sasa hivi katika nyanja ya kisiasa humu nchini. Habari mbaya kwa CCM na Samia Suluhu Hassan, huku Polepole atoa masharti matano kwa CCM. Wasipotimiza masharti hayo, ameahidi kumwaga siri hizi nzito kwa Watanzania. Bonyeza alama ya like kisha bonyeza neno subscribe na alama ya kengele kabla niweze kukupasha taarifa hizi kwa undani zaidi. Hali ya kisiasa nchini Tanzania kwa mara nyingine tena imetiwa doa kufuatia kauli nzito ya Humphrey Polepole, aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini Cuba na aliyekuwa katibu wa itikadi na uenezi wa chama tawala, Chama cha Mapinduzi CCM. Katika mahojiano maalum na runinga Leo, Polepole alitoa kile ambacho wengi wanakielezea sasa kama moja ya tathmini ya wazi na ngumu zaidi ya changamoto za ndani za chama tawala cha CCM, mustakabali wake na hali ya demokrasia nchini Tanzania wakati nchi inaelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Katika maelezo yake, Humphrey Polepole alisisitiza kuwa CCM haiwezi kutegemea tu historia yake ndefu na urithi wa kutawala katika siasa za Tanzania. Kulingana naye, historia pekee haitoshi kuhakikisha umuhimu wa chama katika miaka ijayo. Alisema CCM lazima ijitazame kwa kina, ichunguze iwapo kweli inasimamia misingi ya demokrasia ndani ya miundo yake ya ndani na kufanya mageuzi ya haraka. Aliongezea na kusema kuwa chama ambacho kimekuwa madarakani kwa zaidi ya nusu karne lazima kionyeshe kwa vitendo dhamira yake ya haki, uwazi na ushirikishwaji. Bila hivyo, alionya, chama hicho kinaweza kupoteza mvuto wake kwa wananchi wale wale ambao wamekiweka madarakani kwa miongo kadhaa au miongo mingi. Polepole alitilia mkazo sana michakato ya ndani ya uteuzi ambayo chama hutumia kuchagua wagombea kabla ya uchaguzi wa kitaifa. Alieleza kuwa CCM mara nyingi imeingia kwenye misimu ya uchaguzi ikikabiliwa na hali ya kutoridhika, migawanyiko na malalamiko kutoka ndani ya safu yake. Baadhi ya wanachama wa chama wamejitenga na mchakato huo wakihisi kutengwa, kutendewa isivyo haki na kutengwa zaidi. Alionya kwamba majina yanaposogezwa mbele bila ushindani wa kweli na kanuni na utaratibu zinapoonekana kutumika isivyo haki, uhalali wa michakato ya chama unadhoofika. Aliongeza kuwa chama tawala hakiwezi kujionyesha kama mlezi wa demokrasia huku kikishindwa kulinda kanuni za kidemokrasia nyumbani. Kulingana naye, kiburi na kuridhika haviwezi kuruhusiwa kuongoza taasisi hiyo muhimu. Badala yake, CCM lazima irudi katika misingi yake ya msingi na ithibitishe kwa vitendo kwamba inatathmini uwazi na uwajibikaji. Hata hivyo lakini, ujumbe wa Humphrey Polepole ulienea zaidi ya CCM yenyewe. Pia alielekeza umakini wake kwenye mfumo mpana wa kisiasa nchini, akizitaka taasisi za kitaifa na mamlaka za uchaguzi kuhakikisha kwamba uchaguzi wa mwaka 2025 ni wa huru na wa haki kikweli. Alisema kuwa Tanzania haiwezi kujenga umoja na mshikamano wa kudumu ikiwa vyama vya upinzani vitaendelea kuhisi kufungiwa nje ya mchakato huo au kuingizwa katika vita vya kisiasa kila mzunguko wa uchaguzi. Kwa maoni yake, nchi inahitaji haraka maelewano mapya ya kisiasa, makubaliano kote juu ya jinsi uchaguzi unavyopangwa, kuendeshwa na kusimamiwa. Bila maridhiano hayo, anadai, alionya, kila uchaguzi utaendelea kuibua mashaka, mivutano na migawanyiko humu nchini. Humphrey Polepole aliendelea kueleza kuwa uchaguzi wa mwaka 2025 Oktoba si tu mchuano mwingine wa kisiasa, bali ni mtihani mkubwa kwa sifa ya demokrasia ya Tanzania. Alisema kuwa uchaguzi haupaswi kuongozwa na woga wala kuendeshwa na ushawishi mkubwa wa mamlaka ya serikali. Badala yake, mchakato unapaswa kuangazia matakwa ya watu. Hakuna chama tawala hata chenye nguvu au kihistoria kiasi gani, alisema, kinaweza kuendelea bila ridhaa ya kweli ya watawala au wananchi wake. Idhini hiyo hupatikana tu wakati wananchi wanaamini kuwa michakato hiyo ni huru, haki na inajumuisha. Wakati wote wa mahojiano, Humphrey Polepole alikuwa mkweli na wa moja kwa moja. Alitumia lugha ambayo wachunguzi wengi wa mambo wameitaja kuwa kali, isiyo ya kawaida kwa mtu ajua anayehusishwa na CCM. Alisisitiza kwamba kukiri udhaifu na kukubali kukosolewa si ishara ya udhaifu, bali ni hatua kuelekea ukuaji. Kwa maneno yake, ni bora zaidi kwa chama tawala kukosolewa leo na kurekebisha makosa yake kuliko kupuuza makosa hayo na kulipa bei kubwa zaidi siku zijazo au kesho. Katika tafakari yake ya mwisho, Humphrey Polepole alitoa moja ya mistari iliyovutia zaidi ya mahojiano. Alisema na kudai kwamba CCM isipoijenga upya misingi yake ya kidemokrasia, hatimaye wananchi wa Tanzania watakosa imani nayo na historia yenyewe haitasamehe kushindwa. Maoni yake hayo yamezua mjadala mkubwa, huku wengi wakiyatafsiri kuwa ni mwamko si tu kwa CCM bali kwa mfumo wa siasa za Tanzania kwa ujumla. Majibu ya maneno ya Polepole yamechanganywa zaidi. Kwa upande mmoja, wafuasi wa mageuzi Wamesifu ujasiri wake wakielezea maneno yake kama wakati adimu wa kusema ukweli kutoka ndani ya taasisi tawala. Wanamwona akitoa kero ambazo Watanzania wengi wamezishikilia kwa muda mrefu, lakini wachache wamethubutu kusema hadharani. Kwa upande mwingine, baadhi ya wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanaonya kwamba matamshi kama hayo ya Polepole yanaweza pia kuwa sehemu ya mkakati uliowekwa ili kujiweka sawa na upepo wa mabadiliko ya kisiasa kabla ya uchaguzi wa mwaka 2025. Maneno haya yawe yanawakilisha imani ya kweli au ujanja wa kisiasa, bila shaka amefungua tena mazungumzo makubwa kuhusu demokrasia nchini Tanzania. Zaidi ya tafsiri za mtu mmoja mmoja, kilicho wazi ni kwamba kauli za Humphrey Polepole zimeibua mjadala wa kitaifa kuhusu namna CCM inavyopaswa kujiendesha ndani, uchaguzi unapaswa kusimamiwa vipi, kumradhi, na aina gani uchaguzi unapaswa kusimamiwa vipi kitaifa, na aina gani ya maadili ya kidemokrasia yataongoza Tanzania katika miaka ijayo, huku ikiwa imesalia miezi kadhaa kabla ya msimu wa uchaguzi mkubwa kushika kasi. Swali si iwapo masuala haya yatajadiliwa, bali ni kwa kina gani yatachagiza uchaguzi wa wananchi na viongozi wa kisiasa. Hii si mara ya kwanza kwa Tanzania kukabiliana na changamoto ya kujenga mfumo shirikishi wa kisiasa. Kwa miaka mingi mijadala kuhusu haki, uwazi na mageuzi ya kisiasa imeibuka mara kwa mara. Ili Tanzania isonge mbele, alisema, lazima kuwe na dhamira ya kweli ya mageuzi, ahadi ambayo inapita zaidi ya hotuba na kauli mbiu na kutafsiri katika vitendo madhubuti. Wakati taifa sasa likiangalia mbele kuelekea mwaka 2025 Oktoba, uzito wa ujumbe wake unaning'inia sana katika anga ya kisiasa. Tanzania lazima ichague kati ya mustakabali unaochangiwa na uwazi na maelewano au uliozama katika mashaka na migawanyiko. Na kwa CCM chaguo linaweza kuwa la dharura zaidi, kama kubadilika na kubadilika au kuhatarisha kupoteza imani ya watu wale wale ambao ina uhitaji zaidi. Wakati Tanzania inaelekea ukingoni mwa mzunguko mwingine muhimu wa uchaguzi, maneno haya ya Humphrey Polepole yanasikika zaidi ya mahojiano moja kwa moja. Wanalazimisha taifa kukabiliana na swali la msingi: Tanzania inataka ifahamike kwa demokrasia ya aina gani? Kwa miongo kadhaa nchi imekuwa ikijivunia utulivu, umoja na chama tawala ambacho kimesimama kwa muda mrefu kuliko kingine chochote barani Afrika. Lakini utulivu bila uwajibikaji ni tete, umoja bila ushirikishwaji ni duni, na historia bila maendeleo kitu zaidi. Hata hivyo, Polepole ameweka mezani yale ambayo wengi wameyanong'ona faraghani: CCM haiwezi kuishi kwa urithi wake pekee. Vijana wa Tanzania hawapendezwi na masomo ya historia, wanavutiwa na fursa, haki na sauti ambayo ni muhimu. Kulingana na Polepole, hawataipima CCM kwa vita za zamani, bali kwa uwazi wa michakato ya leo na uhuru wanaofurahia kesho. Ikiwa uchaguzi utachukuliwa kuwa usio wa haki, Polepole amesema ya kwamba basi kila ushindi utabeba doa la shaka. Ikiwa sauti za upinzani zitanyamazishwa na kuwekwa pembeni, basi kila mwito wa umoja utasikika kuwa tupu, na ikiwa wananchi wanahisi kwamba ridhaa yao haijalishi, basi hatimaye ridhaa hiyo itatoweka. Uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 Oktoba ni zaidi ya mtihani wa nani atashinda au kushindwa, ni mtihani wa roho ya kidemokrasia ya Tanzania kulingana naye. Je, chama tawala kitasikiliza sauti za tahadhari kutoka ndani na kutoka kwa Polepole kama vile hizi za Humphrey Polepole na kufanya marekebisho yanayoumiza lakini muhimu, au itategemea mazoea ya zamani kudhibiti mchakato, kutupilia mbali upinzani na kudhani kuwa subira ya watu haina mwisho? Mtazamaji, swali hilo na kuachia wewe uweze kunijuza, huku nikitamatisha video hii na kuomba unibonyezee alama hiyo ya like chini ya video hii, kisha unibonyezee neno subscribe na alama ya kengele.